Karibu sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, mahali tunapokutana kuzungumzia kuhusiana na masuala yahusuyo uzalendo lakini na ukuu wa Mwafrika. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Hapa ndipo mahali pekee tunapokutana kuzungumzia hasa kama nilivyotambulisha kuhusiana na ukuu wa Mwafrika lakini na uzalendo. Okay. Kitabu cha Yohana katika Biblia, Yohana 8:32 anasema nanyi mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Kwa hiyo hapa tunachokiangalia ni kuufahamu ukweli, na ule ukweli ndio wenye kutuweka huru mbali na mambo yote ambayo tunayasikia. Kwa hiyo tunapozungumzia hizi juhudi za kujikomboa hasa kwa mtu mweusi, hususan sisi watu weusi tusichukuliwe kama wengine kama sijui ni vichaa au ni namna gani, lakini tuchukuliwe kama tupo kwenye juhudi hizi za kutafuta ukweli na kujua ukweli, kwa sababu watu wengi tumekuwa brainwashed, kwa akili zetu zimekuwa zikipumbazwa. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa tuko hapa mara kadha wa kadha. Lakini leo naomba kuongelea ili swala kuhusiana na hii amani ya Mashariki ya Kati. Tumeona hapa juzi wa taifa la Israel limekuwa likitifuana vibaya mno na hawa wa Palestina. Kwa hiyo wamekuwa kwenye mapigano, na katika haya mapigano watu wengi wamekuwa wakilaumu kwamba haya mapigano yanasababishwa kwa sababu ya hasa Uislamu ndio chanzo kikubwa sana sana cha haya mapigano, watu kuanza kupigana, na watu wengine wakidai kuwa makundi mengi ya kigaidi ni makundi ambayo kimsingi yanaanzishwa na Waislamu. Kwa hiyo kumekuwa na hiyo sintofahamu ya namna hiyo. Hata nimeona kuna baadhi ya magrupu au kuna baadhi ya pages mbalimbali katika mitandao ya kijamii hususan kama Facebook, kuna page fulani niliiona ni page ya Ukristo vs Uislamu. Kwa unaweza ukaona namna ambavyo sasa watu wana posti pale, mwingine anasema mimi nasimama na Israeli, mwingine ndivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu tunaambiwa Uislamu ndio hasa chanzo cha hii migogoro. Isingekuwa ni Uislamu, kusingekuwa na migogoro ya namna hii ulimwenguni, au migogoro ya watu kuuana na kutifuana. Ndio maana niko hapa kama mwalimu wa neno la Mungu kuja kuliangalia vizuri hili tukuhusiana na hili tuweze kujua, kwa sababu leo hii tunapoangalia kile kinachoendelea Mashariki ya Kati, unaona namna wanavyopigana, namna ambavyo watu wanauawa wengi, lakini kwa bahati mbaya vyombo vingi vya habari vimeonekana kubezi upande mmoja, upande wa Israeli peke yake, lakini hakuna vyombo vya habari vinavyoenda kuripoti kule kwa Wapalestina kwamba wamekufa watu wangapi au ni watu wangapi waliochinjwa. Nilicheka kikatuni fulani hivi kiliwekwa na mtu mmoja alikuwa anaweka hicho kikatuni, kinaonyesha mtu wa Israeli analia, amekaa chini analia, yani kama anadeka vile. Alafu BBC, CNN kamera zao zote zimetega pale. Lakini huku Hamas, huku watu wamekufa, wameuawa, hakuna hata mtu anayejali kuhusiana na hilo. Kwa hiyo hasa hili ndilo nataka kuliangalia vizuri hapa, kwa sababu tunafika mahali tunagawanywa na dini. Dini mmoja ni Mkristo, mwingine ni Muislamu. Muislamu atasema mimi nasimama na Palestina, Mkristo atasema mimi nasimama na Israeli, na Mkristo ataiombea Israeli kwa sababu wale ni maadui zake, kwa sababu tangu anasoma kwenye Biblia kulikuwa na maadui wengi wa namna hii. Ndicho kitu hasa nataka kwanza kukiongelea hapa. Tunatakiwa tuelewe jambo moja kwamba hakuna ukweli wowote kwamba eti hivi vinavyoendelea pale Mashariki ya Kati vinahusianisha na Ukristo au na Uislamu. Hakuna kitu cha namna hiyo duniani. Naomba hilo likuingie. Naomba niliongee polepole. Hakuna kitu kinachohusianisha Uislamu na Ukristo kuingia kwenye mapigano ambayo pale Mashariki ya Kati hakuna, yani ndio hivyo, hamna amani tena pale. Lakini jambo la msingi unatakiwa kulielewa ni jambo moja tu, ni kwamba siku zote nitarudi kwenye ile story kwamba hawa Wayahudi walioko sasa pale Mashariki ya Kati sio Wayahudi wa kweli.
Hawa ni Wayahudi wazungu ambao walichukua historia ya Wayahudi wa zamani, kwa sababu Wayahudi wa zamani walikuwa ni watu weusi, hawakuwa ni wazungu, no, ambao waliichukua hiyo historia wakaamua kuiishi na wao kujitangazia kuwa sisi sasa tumerudi nyumbani, kwa sababu tulikuwa nje na nyumbani. Ndio wakaenda pale Mashariki ya Kati, kwa sababu tangu hawa wamefika pale Mashariki ya Kati ndio fujo zimeanza. Wayahudi hawa ambao sasa ndio hawa na sisi ambao ni Wakristo tunasema kwamba no, unajua Uislamu ndio chanzo cha ugaidi duniani. Nataka nikuambie vitu kadha wa kadha hapa kwamba unatakiwa uelewe kitu kimoja, kuwa kinachotafutwa pale Mashariki ya Kati ni mafuta yaliyoko pale Mashariki ya Kati. Kinachotafutwa hapo Mashariki ya Kati ni rasilimali zilizoko pale, na zinatafutwa na nani? Zinatafutwa na Marekani, kwa sababu Marekani ndio sapota mkubwa sana wa taifa linaloitwa Israeli. Mwanzo katika taifa la Syria hapo hiyo Mashariki ya Kati kulikuwa na amani ya kutosha. Ali Asadi alikuwa hana shida na mtu yeyote yule. Ali Asadi mwenyewe alikuwa ameoa mke wake ni mzungu, yani hana shida na mtu yeyote. Lakini baada ya Benjamin Netanyahu na vijana wake kwa ushawishi wa watu wa Marekani kuja pale, ndio matokeo yake matatizo yakaanza. Syria pale, unaona leo hii Syria haitulii. Unaona leo Syria, mji wa Damascus ulikuwa ni kama paradiso hivi, lakini tangu Benjamin Netanyahu na vijana wake walipoanza hizo fujo, leo Damascus imegeuzwa kuwa kama dampo, kama jalala. Hata ukiingia Google search, andika Damascus after and before, before and after, utaona namna ulivyokuwa ni mji kama paradiso. Hiyo Dameski ambayo kwa Kiswahili wasomaji wazuri wa Biblia ya Kiswahili wanajua ni Dameski, lakini Damascus angalia. Lakini leo angalia Syria haijatulia mpaka hivi leo. Unatakiwa uelewe kuwa Uislamu si chanzo cha ugaidi duniani. Kuna upotoshwaji mkubwa sana ambao umekuwa ukiletwa na wazungu kuwa dini ya Kiislamu ndiyo chanzo cha ugaidi duniani, na hili wakati fulani iliwahi kusikika kutoka kwa rais wa Ufaransa, ila nitakuambia chanzo cha ugaidi duniani ni wapi. Maana unajua tunaweza tukawa tunagawanywa kwa dini hizi, na wewe Mkristo unaona mwenzako ndugu yako Muislamu ni kama chanzo cha ugaidi duniani. Okay, watu wengi wasema kuna aya nyingi katika Qur'ani ambazo zinasema mtu anatakiwa auawe au afe. Lakini kumbuka hata katika Biblia kuna aya nyingi pia zinazosema hivyo. Kwa hiyo tunahitaji mtu wa kutafsiri ile maana, atutafsirie maana halisi ya lile andiko lilikuwa linamaanisha nini. Kumbuka hata ndugu zangu mnaosoma Biblia, Yesu anasema sikuja kuleta amani duniani ila nimekuja kuleta upanga. Je, mimi kama ni mtumishi mbaya nikainuka na hilo kwamba Yesu alileta upanga, kwaona mimi nachukua upanga kwenda kuwaua ndugu, si tayari ni andiko limenisapoti? Umeona? Lakini kumbe tunahitaji mtu mtafsiri wa kukalimani hilo tuweze kujua upanga unaongelewa hapa ni upanga wa namna gani? Ni upanga wa kwenda kuua watu? No. Umeona? Hilo ni jambo ambalo tunatakiwa tuweze kulijua. Kwa hiyo hiki kitendo cha kusema kwamba Uislamu ndio chanzo hasa cha machafuko duniani, mimi ninakikataa. Kwa nini? Kwa sababu Muislamu wa kweli sio gaidi wala muuaji, isipokuwa Muislamu wa kweli ni jasiri, haogopi chochote, ila anamuogopa Mungu pekee na kuwaheshimu binadamu wengine kwa kuwapa haki zao. Huyo ndio Muislamu wa kweli. Kwa kumekuwa na upotoshwaji mwingi sana hapa ambao unaona. Ngoja nikuambie sasa, magaidi. Magaidi ni watu wazungu, wale wazungu wabaya. Sio kila mzungu ni mbaya, no. Kuna wazungu wako kwenye system ambao wao kwao vita ni biashara, vita kwao ni deal. Ndio wazungu nao waongelea hawa. Kwa kuna wazungu ambao wao kama wao ndio wamejizatiti sasa kufanyaje kuleta hivi vita, ambavyo vita hivi wanapokuwa wanavileta ndio vinaleta maafa huku duniani. Nikupe mfano mmoja. Angalia hizi movies za Hollywood. Uwaga zinarekodiwa kuonyesha wazungu ni watu wazuri, lakini wameenda kwenye nchi ya Kiislamu wakawakuta Waarabu ambao ni Waislamu, na wale Waarabu wakawachinja hawa wazungu. Hiyo ni movie na kuandaa psychologically kwamba kisaikolojia uweze kuwachukia Waislamu, uweze kuuchukia Uislamu na uweze kuona hivyo. Hilo ndilo jambo la msingi. Lakini kama Uislamu ndio ungekuwa chanzo cha ugaidi duniani, chanzo kikuu cha ugaidi duniani, swali langu, George Bush aliua watu mwaka 2003 kule Iraki. Swali, George Bush alikuwa ni Muislamu?
Swali langu, 2011 Obama, Hillary Clinton na Nicolas Sarkozy, rais wa Ufaransa wakati ule, walienda walimvamia mzee Gaddafi. Swali, wale ni Waislamu? Nataka uniambie tu au nijue. Mwaka 1885, miaka 23 baadaye, King Leopold wa pili wa Ubelgiji alikuja aliua Wakongomani milioni 19. Swali, King Leopold wa pili alikuwa ni Muislamu? Na alitoka ametambulisha nini huo mradi kuwa ni humanitarian project ambayo alikuwa anakuja kutambulisha dini ya Kikristo katika nchi ya Kongo na kuambia Wakongomani waachane na dini zao za asili, lakini wawe na hii dini ambayo ni ya Kikristo. Lakini aliyokuja kuyafanya ni kinyume kabisa na Ukristo unachoongea. Ukristo unaongea kitu kingine, King Leopold akaenda akafanya kitu kingine kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona wazungu, wakoloni wa kizungu walikuja wakatuvamia Afrika, wakaiba mali zetu, wakabaka babu zetu, amini wakabaka mama zetu, wakawalawiti babu zetu, wakawachinja watoto wetu na kila kitu na ushetani walioweza kufanya. Swali langu la kujiuliza, hawa wakoloni walikuwa ni Waislamu? Maana mmesema Waislamu au Uislamu ndio chanzo cha ugaidi duniani. Kwa nini tunataka kugawanywa na dini? Kwa nini tunataka watu waanze kutugawa kwa dini? Ehe. Yani tunatakiwa tuwe tu makini sana, kwa sababu sasa ndio maana nilipoanza mwanzo nilikusomea ile Yohana 8:32, anasema nanyi mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Ndio maana hapa tupo kwenye process ya ukweli ili tuweze kujua ukweli kwamba si Uislamu ndio chanzo cha ugaidi duniani. No, kuna magaidi wako duniani. Chanzo cha ugaidi duniani ni namna gani? Umeona? Kwa kuna watu ambao sasa wanaamua kwanza kuichafua dini ya Kiislamu ili ionekane, kwa sababu mambo mengi huwa yanaanzishwa na wao wenyewe. Vurugu nyingi huwa zinaanzishwa na wao wenyewe. Unaona amani Mashariki ya Kati iliyopotea, sio Waislamu ndio wamepoteza ile amani ya Mashariki ya Kati, no, ni Wamarekani. Kuna vile vikosi vyao vile vya kiintelijensia kama CIA sijui na nini na nini na hivyo na hivyo na hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona wanajaribu kuichafua dini ya Kiislamu, kuichanganya na makundi ya kigaidi walioyatengeneza wao wenyewe kama Al-Qaeda, Al-Shababu, Islamic States. Ndio makundi ambayo wanajaribu sasa kutengeneza hiyo kwamba watu waweze kuuchukia Uislamu kutokana na kile ambacho wao wenyewe wamekitengeneza. Naongea hivi na ushahidi. Ushahidi wenyewe ni huu hapa. 2011. 2011 Hillary Clinton aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wakati wa utawala wa Barack Obama alisema kwamba kile tunachopigana nacho leo ni sisi ndio tulichokitengeneza. Akawa anaelezea ni namna gani walivyoenda kumtoa pale, kuwatoa USSR, Umoja wa Kisoviet, katika nchi ya Afghanistan. Wao waliamua kwenda Pakistan, na walipofika Pakistan wakaanza kutrain wale mjahidina wabebe ile nembo ya Kiislamu ya mjahidina ili waende wakawatoa ule umoja wa Kisoviet wapi? Pale Afghanistan. Na walifanikiwa, na akasema kwamba tuliwapa silaha ambazo ni silaha za maangamizi, tukawapa missiles, tukawapa mabunduki ya kisasa, tukawatrain watu pale, tukawafundisha, tukachukua nini ile shirika la intelijensia la Pakistan wakalipeleka pale. Alafu baada ya ile vita kuisha, baada ya ule nini ile USSR kugawanyika, wakaondoka wakaenda Marekani, wakasema sasa tunawaacha, bila kujua wametengeneza wao wenyewe makundi ya kigaidi. Lakini 2011 walioenda kumvamia Gaddafi Libya hawakuwa ni watu wa Libya, no, walikuwa ni wahuni wa Al-Qaeda waliokodishwa na Marekani, ambapo Marekani ndo anatengeneza hivi vikundi ili viende kinyume na nchi husika wanakotokea. Ndio maana unaona ndani ya Misri wanaendelea kuua wazalendo ndani ya Misri, wanapandikiza vibaraka. Fatah al-Sisi, huyu rais sasa hivi wa Misri, ni kibaraka mtiifu na mwaminifu wa Marekani. Uislamu umehusika namna gani hapa? Mtu mwingine unaweza ukasema kwa nini unawatetea Waislamu? Siwatetei Waislamu, ila kama Biblia inavyosema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Unaweza ukaacha ukaanza kumuona ndugu yako Muislamu ni adui yako, wakati kuna adui yako ambaye huyu ndio unatakiwa umuone kuwa adui yako, ndio uone huyu ndio adui yako. Ndio maana mimi naongea hapa.
Kwa leo hii mtu akianza kusema kwamba kwa nini unawatetea Waislamu kwa sababu Waislamu ndio, no, no, no. Nimekuambia hawa wote niliokutajia hapa, je, walikuwa ni Waislamu? CIA wanafanya vurugu duniani wakisingizia Uislamu. CIA hawa hawa ndio wao wanaosapotiana na wale Waisraeli wanaoenda Palestina kwenda kuua watu. Ndio swali langu linarudi pale pale. Kwa sisi tunaoiombeaga Israeli, kwa sisi tunaosema tunasimama pamoja na Israeli, je, ni lini uliwahi kuombea watu wa Palestina ili amani yao iweze kurudi? Ni lini uliwahi kuwaombea kule? Shida iko hivi, Mtume Muhammad alitabiri kabla ya kuondoka kwake duniani, siku 8 kabla ya kuondoka duniani, alisema hivi: nitakapoondoka kizazi cha tatu kitakachokuja kitakuwa sio mimi, kitakuja kizazi ambacho kitakuwa sio mimi. Na ukweli ule unabii wa Mtume Muhammad ulikuja ukatimia. Na baada ya kutimia, ndio maana hapo naona yakatokea sasa mgawanyiko, hawa wanajiita Ahmadia, hawa wanajiita Sunni, hawa sijui wanajiita ni Washia. Umeona ni nini? Ndio hiki alichokuwa amekitabiri sasa hapa nani? Mtume Muhammad kabla hajaondoka duniani alisema watakuja watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu Muislamu wa kweli huwa hauwi, no. Na Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Qur'ani anasema kuua ni rahisi kuliko kuhuisha, na Mwenyezi Mungu ndiye atoaye uzima. Kwa haya yote yanatokea kuthibitisha ule unabii wa Mtume Muhammad aliyokuwa ameutabiri kwamba kuna watu watakuja, watatokea baada yangu, watakuwa sio mimi. Kwa leo hii amani ile ya Mashariki ya Kati pale inatoweka ni kwa sababu ya mambo ambayo sasa Marekani wanayokuwa wanayafanya kupitia hivi nini, kupitia hizi nini zao hivi, haya mashirika yao ya kijasusi haya ya kiintelijensia kama CIA. Hasa CIA ndio wanafanya kazi kubwa sana hiyo. Lakini leo hii ndani ya misikiti hasa wa Palestina wanawapenda sana wazungu. Ndani ya misikiti kuna watu wameingia humo ambao wanajifanya kuwa wao ni Waislamu wa kweli. Na kujifanya kuwa Waislamu wa kweli kwa hawa wa Palestina, amini hawa wa Pakistan wanafurahi kuwa wazungu wamesilimu, lakini pasina kujua kuwa wamekaribisha majasusi ndani yao kwenda kuupeleleza uhuru wao. Naomba nisome andiko moja hapa katika kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 4. Anasema hivi: bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kuupeleleza uhuru wetu tulio katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani. Sasa hii geuza upande wa pili wa ndugu zetu Waislamu. Kuna watu ambao wamejiingiza kwa siri humo, na hawa watu ni majasusi. Leo hii ndani ya misikiti kumejaa MI5. Leo ndani ya misikiti kumejaa CIA. Leo ndani ya misikiti kuna FBI. Leo ndani ya misikiti kuna Mossad. Umeona? Na haya yote wanajidai wamevaa kanzu ndefu na nini, haijalishi. Lakini sasa ndugu zangu Waislamu wanatakiwa na wao wasisahau kuwa hata shetani pia naye huwa anajua kuongea Kiarabu. Hilo msilisahau. Mtu kama yani maana kuna Waislamu wengine wanasema mtu kama azungumzi Kiarabu huyo sio Muislamu safi, lakini kumbukeni hata shetani naye ni bingwa wa kuongea kinini, kuongea Kiarabu. Kwa hiyo mambo ya namna hii ndivyo yanavyoenda. Lakini hasa nilikuwa naliangalia hapa hii amani ya Mashariki ya Kati, watu wengi wanalaumu Uislamu kuwa Uislamu ndio unahusika. Nasema hivi, Uislamu hauhusiki, ila anayehusika kuondoa amani ya hapo Mashariki ya Kati ni Marekani pamoja na washirika wake. Ndio anayehusika pia kusababisha amani ya ulimwengu haiwezi kutulia. Huyu ni Marekani. Sasa leo hii utaanzaje kulaumu Uislamu? Uislamu kinamna gani? Hata wataalamu wa mambo wanasema kwamba hata ile kulipuliwa kwa yale majengo ya kule Marekani, aliyelipua hakuwa Osama bin Laden. No, chini ya pazia wanasema aliyelipua alikuwa ni Marekani mwenyewe ili kumpaka matope Osama bin Laden ili operation yao iweze kuwa successful. Kumbuka ule usemi unaosema nyani ukitaka kumuua mwekee jina baya, au mbwa ukitaka kumuua wewe mwekee jina baya. Ukishaweka jina baya basi huyo mbwa umeshammaliza tayari. Ndicho hicho ambacho kinatokea sasa kwa nani? Kwa hawa ndugu zetu ambao wanaendelea na wao kudhani kwamba labda amani ya dunia haipatikani kwa sababu ya Uislamu ndio unaosababisha amani ya dunia isipatikane. Ili mimi ninalikataa, sio kweli.
Hii ni sisi ambao tunautafuta ukweli, ni kwamba amani ya dunia inaondolewa na watu wachache walioko kwenye system, ambao wao ndio wanaamua kwamba sasa leo tutaenda kuvamia mahali fulani, leo tutaenda kuvamia mahali fulani. Ndio maana kipindi fulani nikawa naongea nasema kwamba Afrika ya Magufuli ndio tunayoitaka sisi. Kwa nini? Kwa sababu tuna namna ya kudili na matatizo yetu yaliyoko huku ndani, sio suluhu la matatizo yetu litoke nje. No, haiwezekani. Hiyo mimi nakukatalia. Kwa hiyo ukirudi pale ISRAEL lile taifa, sapota mkubwa wa taifa la ISRAEL ni Marekani, ambaye Marekani huyu sasa, kwa mtu yeyote mzalendo ndani ya nchi yake, maana uzalendo sio Afrika tu, no, mtu yeyote mzalendo ndani ya taifa lake ambaye ameamua kwa nia moja ya dhati kwamba mimi nitazuia mali zangu ziweze kujenga nchi yangu, Marekani atakuja amuondoe haraka, amuue haraka sana. Ndio maana ukiangalia hata hapo hapo Mashariki ya Kati, alafu njoo hapa Misri hapa. Angalia wazalendo waliouawa ndani ya Misri. Ni watu wangapi wameuawa? Ni watu wengi sana. Kuanzia Gamal Abdel Nasser miaka 1950, na aliwaambia hawa Wayahudi kwamba ninyi Wayahudi nitawaonyesha nini, nitawaonyesha hapa. Kwa sababu mliondoka hapa mkiwa weusi, mmerudi mkiwa weupe. Kwa nini? Kwa sababu hawa sio Wayahudi wale ambao tunawasoma kwenye Biblia. No, no, no. Ndio maana mimi siku zote nasema, je, tunapoombea taifa la ISRAEL, je, tuna uhakika tunaowaombea ndio wenyewe au tunaombea watu wengine? Unaweza ukasema naombea taifa teule la ISRAEL, kumbe unaombea majambazi. Samahani kwa kusema hivi kwa ndugu zangu wengine ambao wao sasa hawataki kusikia lolote. Samahani kwa kusema hivi. Unaweza ukajidai unaombea taifa la ISRAEL, kumbe unaombea wauaji. Nikwambie tu hivyo. Mwaka 1945 ndio mwaka ambao vita ya pili ya dunia iliisha. Na hii vita ya pili ya dunia iliishaje? Iliisha kwa Marekani kupiga bomu katika majimbo ya Hiroshima na Nagasaki, Japan. Alipiga bomu la nyuklia ambalo mpaka leo linaleta madhara kwa watu wa Japan. Lakini tunaambiwa lile bomu lilitengenezwa na Mwisraeli, Myahudi, ndani ya taifa la Marekani. Kumbuka, ndani ya vikosi vyote, ndani ya vitengo vyote vya kijasusi na jeshi la Marekani kuna Wayahudi 75%, na teknolojia yote ndani ya Marekani iko controlled na Wayahudi hawa kwa 75%. Kumbuka hili. Sasa tunaambiwa ile vita, lile bomu la nyuklia lilipigwa pale, na lile bomu la nyuklia pasipo madini ya uranium hauwezi ukatengeneza bomu la nyuklia. Pasipo madini ya uranium there is no nuclear weapon. Kwa hiyo sasa madini yale yaliibwa kutoka kwenye nchi ya Kongo, ndio yaliyoenda kutengeneza bomu la nyuklia kwenda kulipua miji ya Hiroshima na Nagasaki. Hawa Wayahudi hawa. Lakini unaambiwa ile vita ya kwanza ya dunia ilisababishwa na familia moja inaitwa Rothschild family, ambayo hii ni familia ya matajiri, wanasadikika wao ndo waliosababishaga pia ajali ya meli ya Titanic. Ni Wayahudi hao ambao wao wanachokitafuta kwao ni faida, na faida wakiipata basi ndio lengo lao limeshatimia. Lakini Wayahudi hawa sasa ndio hawa wanasema kwamba we have to be very careful, kwa sababu unaweza ukadhani kwamba unaombea taifa teule la ISRAEL, kumbe unawaombea watu waendelee kuua watu. Kuna mtu mmoja ameniandikia hapa, ameandika kitu kimoja nimecheka kweli, kinachekesha kidogo. Amesema kwamba Waisraeli, taifa la ISRAEL linajilinda kwa silaha za hali ya juu sana, yaani silaha za kisasa za hali ya juu, wakati Afrika yenyewe inaamini kulindwa na Mungu wa ISRAEL. Nafikiri sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini kumbuka, ulinzi bila Mungu hakuna kitu chochote. Ila tunachokiongea ni hapa kwamba hii amani ya Mashariki ya Kati, anayesababisha pale kusiwe na amani ni Marekani.
Marekani ambaye ndio sapota mkubwa wa nchi ya Israeli, ambayo ndio taifa teule ambapo sasa hawa ndio waga wanaanzisha wao wenyewe chokochoko na fujo, wakizianzisha alafu vyombo vya habari vile vya magharibi kama BBC, CNN, DW, Voice of America, Sky News ndio vinakuja kututangazia huku kwamba watu wa hawa Hamas wameanza fujo au Wapalestina wameenda kuvamia Israeli, na sisi tunaona oh, I stand with Israel, lakini pasina kujua kilichoko nyuma ya pazia ni nini. Je, mkorofi hapa alikuwa ni nani? Unawezaje kwenda kwa mtu kwanza kumvamia na hivyo, alafu tunasema hili ni taifa teule la Mungu, taifa ambalo linaua watu taifa ambalo, yani, ndugu zangu, ninapenda muweze kunielewa. Kama nilivyosema tu, Biblia inasema utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Mimi nataka kuwa huru kutoka kwenye hivyo vifungo au kutoka kwenye hayo mawazo. Kwa sisi watu weusi, watu weusi tunatakiwa sasa hivi maombi yetu ni kuiombea Afrika. Kuna nchi nyingi za Afrika hazina amani. Kuna nchi nyingi watu wao kwa wao wanauana, lakini haujatenga siku hata moja ya kuiombea Afrika. Hujatenga hata siku moja ya kuiombea Kongo, hata siku moja ya kuiombea Somalia, hata siku moja hujatenga ya kuiombea Chadi. Sasa hivi kuna machafuko, lakini wewe unasema mimi naiombea Israeli. Swali langu ndio lilikuwa, je, wakati sisi tunawaombea hawa Waisraeli, wao wakati huo wanakuwa wanafanya nini? Utagundua wao wako bize kutengeneza mabomu ya nyuklia kuweza kujilinda. Angalia hiki kilichotokea pale Israeli, kutifuana, huu mtifuano wa kupigana kati ya Wapalestina na Waisraeli. Haujasikia hata siku moja Waisraeli wameomba maombi kwa wapendwa, wapendwa tuombeeni tunavamiwa. No, wameenda wamechukua ile minini, ile mitulinga yao ya nyuklia ile, wameenda wamechukua silaha zao zile, ndio wameanza kulipua nazo hizo. Haujasikia wamekuomba maombi unayewaombeaga wewe? No. Kwa nini? Kwa sababu wakati wao ulipokuwa unawaombea, wao wako bize kutengeneza mabomu ya nyuklia, wako bize na teknolojia, alafu mwisho wa siku wanakuja kukuambia Africa is so poor. No, ni poor kwa sababu tulikuwa tuko bize kwenye maombi kuwaombea. Sisi hatujiulizi kesho yetu itakuwa namna gani, huku tukitegemea sasa kwa sababu hata wana wa Israeli zamani ndani ya Biblia, wasomaji wazuri wa Biblia wanajua Mungu alikuwa anawasaidia, lakini anawaambia nendeni mkapigane. Wangeendaje kupigana kama walikuwa hawana teknolojia ya kutengeneza silaha? Wangeendaje kupigana kama walikuwa hawana formation nzuri ya majeshi? Umeona, ndicho nachokiombea. Mimi sikatai kuiombea Israeli, mimi mwenyewe huwa naiombea, lakini swali langu, hawa Wayahudi tunaowaombea hawa wakina Benjamin Netanyahu, je, ndio Waisraeli halisi tunatakiwa kuwaombea? No, utagundua Waisraeli halisi ni watu weusi ambao mpaka sasa tunavyoongea tuko utumwani bado, utumwa wa mzungu, tuko kwenye utumwa mzito ambao tumekandamizwa madeni na umasikini uliokithiri, wakati tuna kila kitu huku kwetu Afrika. Ndicho hicho nilichokuwa nataka kukiongelea hapa. Kwa hiyo niseme tu kuwa hii amani ya Mashariki ya Kati imepotea si kwa sababu ya Uislamu duniani. No, Uislamu si chanzo cha ugaidi duniani. Chanzo cha ugaidi duniani ni wakubwa fulani ambao wao wamekaa na katika kukaa wakajipambanua, wakaona kwamba ili tuweze kujenga nchi yetu lazima tusababishe vita kwenye nchi zingine, hasa Marekani. Mbona wakati wa utawala wa Donald Trump hakukuwa na vita? Kwa nini? Kwa sababu Trump alisema kila nchi ikae ijenge mambo yake yenyewe. Wakati wa utawala wa Trump hakukuwa na vikosi vya kigaidi. Kwa nini? Kumbe hivi vikosi vya kigaidi, mfadhili mkuu anayefadhili hivi vikosi sio Uislamu. Anayefadhili ni Marekani mwenyewe. Yaani anawafadhili alafu anawapiganisha wenyewe, alafu yeye anasema ngoja mimi nimekuja sasa nije ni nini? Nije nifanye hapa mambo. Ndio mbinu wanazotumia hawa CIA na jeshi zima la Marekani na mikakati yao na mipango yao, hasa hasa hawa walioko madarakani sasa hivi Democratic. Mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, ninakushukuru sana kwa kuwa pamoja nami. Asante kwa comment yako, ninakushukuru. Lakini ili uendelee kupata mambo mengi zaidi ambayo tutakuwa tunayaongelea hapa, usiache kusubscribe. Na ukisubscribe, ukibonyeza hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, utaona kuna kikengele kimekuja pale. Kile kikengele ukikibonyeza, utaona pale kuna maneno. Sasa nenda kwenye neno lililoandikwa all, bonyeza all, alafu kwa namna hiyo video yoyote tutakayokuwa tunaipandisha hapa, basi itakuwa rahisi kwako kuweza kuipata. Kwa ndio maana nasema nakushukuru sana sana. Lakini nawe pia ambaye unataka kutusapoti, Ili tuendeleze hizi juhudi, usiache kutusapoti kwa namba inayoonekana kwenye runinga yako hapo. Asante sana, hiyo ni namba ya Airtel Money, na asante kwa ambao mmekuwa mkitusapoti, angalau tunapiga hatua sasa. Tunawashukuru sana sana kwa niaba ya IBM Channel, ninawashukuru ambao mmekuwa mkitusapoti kwa chochote mlichonacho. Tunashukuru sana, kwetu hakuna kidogo. Tunawashukuru mno mno mno. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tunatakiwa tuelewe Wakristo na Waislamu sote ni ndugu. Tunatakiwa tupendane, tuishi kwa amani, tuishi kwa pamoja, kila mtu katika namna anavyomwabudu Mungu wake, lakini tuishi kwa pamoja. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni upendo, anawajali watu. Mungu sio muuaji. Kama Mungu sio muuaji, leo hii na sisi tunatakiwa tuje pamoja, tukae pamoja, tusibaguane kwa itikadi za dini, kwa sababu kwa namna hiyo hawa wenzetu wanakuwa wametuweza. Basi nikushukuru sana na Mungu akubariki sana. Amina.